Bwana asifiwe.
Amen.
Ama mnasemanga Mwami Yesu afume. Basi nataka niseme maneno machache kutoka kwa Biblia. Hii dunia ambayo tunaishi, kila wakati na kila mtu ako na changamoto ambaye anapitia. Kila mtu iko maneno ambaye anapitia. Leo nataka niwaambie hadithi ya watumishi wa Mungu wengine. Hao walikuwa wanakata kuni. Katika kitabu cha Wafalme wa Pili 6:1-7. Walipokuwa wakikata kuni, walikata kuni karibu na mto. Kichwa cha shoka, inaitwa kichwa ya shoka ama chuma ya shoka.
Shoka yenyewe.
Kichwa ya shoka ikaanguka kwa maji, na walikuwa wameomba. Chenye wakafanya, vile kichwa ya shoka ilianguka kwa maji, wakawa na changamoto kwa sababu walikuwa wameomba, lakini wakalilia Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Elisha. Wakalia wakasema, chuma imeanguka majini, tutafanya nini ndio tuendelee? Elisha akachukua kijiti akaingisha ndani ya maji, na hiyo chuma ikarudi juu, na akaambia yule mwenye aliangusha apeleke mkono aiokote, na baada ya kuiokota akaendelea na kazi. Kitu ambacho nawaambia, kwa kazi zote ambazo tunafanya, kila mtu ako na changamoto. Wakati mwingine anafikiri nikienda pahali pengine hakuna changamoto. Hata wengine wanaamini wakienda Uganda hautapata changamoto. Wengine wanasema nikienda Nairobi hakuna changamoto. Lakini hao ingawa walihama wakaenda pahali, changamoto ni kawaida kwa hii maisha, na kila mtu anapitia changamoto yake. Kitu cha muhimu, wakati changamoto inakupata unaenda wapi? Wale wenye wanaenda kwa waganga, waganga wanachukuanga pesa, lakini wanakuacha na shida yako. Wakati mwingi wanapunguza tu pesa. Ukienda kwa mwanadamu anaweza kukuchekelea. Nashukuru Mungu kwa hao watu, watumishi wa Mungu waliopata changamoto, wakaenda wakamwambia Elisha, wakamwambia mtumishi wa Elisha ya kwamba shoka ambaye tulikuwa naye tulikuwa tumeomba, changamoto yenye tulikuwa tumepata hatuwezi kutatua wenyewe. Na walipolilia Mungu, Mungu akawarejeshea. Hata mimi ninaomba kwa changamoto yote ambaye munapitia, Mungu mumlilie na arejeshe, arejeshe amani, arejeshe upendo, arejeshe furaha, arejeshe ufanisi katika kazi, biashara na shughuli zako. Naomba Mungu akurejeshe chenye ulikuwa umepoteza, na Mungu wa amani awabariki na awarejeshe mara dufu, kwa kuwa Mungu ni mwaminifu na Mungu anarejesha tukienda karibu na nyumba yake na watumishi wake. Kanisa, hakikisha umeenda. Sisi ni wa ACK, kama huendi popote karibu, na kama unaenda pengine enda, lakini jua Mungu urejesha wakati tunakaribia watumishi wake. Mungu wa amani awabariki na asanteni kwa kutupa nafasi ya kuhubiri pamoja nanyi. Mungu awabariki na warejeshe siku ya leo. Na tuombe.